Wanasiasa hasa viongozi waliochaguliwa wamehimizwa kusitisha kampeni za mapema na siasa zisizo na manufaa kwa mwananchi, wakitakiwa kuwajibikia majukumu yao na kumpunguzia uzito wa maisha Mkenya wa kawaida. Ni himizo kutoka kwa wahubiri wa Wonders Tabernacle Church katika hafla ya kuadhimisha miaka 6 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo. Wahubiri hawa wakisisitiza kuwa joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini kwa sasa linaathiri pakubwa maendeleo ya taifa. Tazama.
Juu ya nchi yetu ya Kenya. Kitu ya kuomba viongozi wetu katika serikali ya kuwa tusifanye siasa sana kuliko vile tunafanya maendeleo. So inakuwa like tunafanya siasa mingi sana lakini hatufanyi maendeleo sana. Tunaongea mingi sana lakini maendeleo haionekani. So kitu ya kutusaidia, wacha ni ile maneno ambayo tunayaongea ikuwe kidogo, alafu matendo ambayo tunayafanya ndio iongee sana. Na hiyo najua Mungu atabariki nchi yetu ya Kenya.
There is a rampant political movement in our country, but I want to urge all the political leaders that we elected you. We gave you a responsibility to go and give and fight for our rights as people of this country. And therefore, if you are given a chance to go and lead people, please, you have only the 5 years to work for the country. But some of you, you are really politicking. Mmeingia kwa siasa sana, mmesahau kwamba mko na jukumu la kufanya. Ninaomba kwamba viongozi wetu wote, haswa wale wa magharibi, mko na kazi ya kufanya ya kusaidia wananchi. Na sisi kama wachungaji, naomba Mungu ape neema mfanye kazi vizuri na muachane na siasa ambayo haitawapeleka mahali. Tuungane pamoja kama nchi, kama county, tufanye kazi pamoja.
Shetani huwa anapenda penye hakuna kitu, so anaingia anaingiza vitu zake. So watoto watafute Mungu na Mungu atawasaidia.
Ni wale pia wazazi pia tuwe responsible, tusiachilie watoto hivi hivi. Tuhakikishe watoto mahali wanaenda tunajua wanaelekea wapi, tunawapatia mwelekezo, ndio inaweza kuwakuza vizuri na tuwakuze kwa njia ya Mungu.